Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kullama salla alayhi almusallun wa ghafala alayhi alghafilun wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ndugu zangu, anapokuwa anasaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ufahamu pana jambo zito, kwa sababu Maka pale Alhabib, nimekuwa nikifuatilia hadithi, ipo ni sahihi.
Msikiti ule mjitenga sio?
Hili jiwe lipo wapi Maka? Mtume anasema inni la a'lamu hajaran bi Makkata kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, mimi ninalifahamu jiwe Maka kabla sijapewa utume. Mtume akipita pale jirani ya lile jiwe linamwambia salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni jina tamu kuliko majina yote duniani, na ndio maana ukilitamka hapa lazima uwe umeweka masia, yani samli. Muhammad, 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 sio Muhamadi au Muhamedi au Mudi. Hapana, mtume wetu haitwi Muhammad wala Mudi, ni Muhammad. Na ukimpata mtoto wa kiume wa kwanza mwambie mwanangu ni Muhammad. Tujaze nyumba zetu majina ya kina Muhammad, na ndio maana mimi ninaitwa Abu Muhammad, mwanangu anaitwa Muhammad, mimi ninaitwa Hashim, babu yake Mtume. Umeona Alhabib, babu yake Mtume, na baba yangu anaitwa Ahmad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lau kama anisilimu, alhamdulillah. Ndugu zangu, hapa tunataka kufungua msikiti huu. Msikiti, subhanallah, Allah ni shahidi, ananijua. Allah ananijua. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Ma yalfidhu illa raqibun atid. Wakati nafika pale nilipoona msikiti, kimoyomoyo nimesema kuanzia pale mpaka naingia hapa, nilikuwa namuombea dua huyo aliyeujenga huu msikiti, Allah amuweke pamoja na masahaba. Man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna. Mtume anasema atakayejenga nyumba au msikiti, riwaya nyingine, Allah atamjengea nyumba peponi. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, ukiutazama huu msikiti, tuseme ukweli, kwa pale Magomeni ndio mjini, msikiti huu wenye quality hii, niambieni upo haupo? Haupo. Tuseme ukweli, haupo kwa quality hii. Sheikh, hakuna msikiti huu, lakini msikiti umejengwa badia. Maalhabibi wa Arabu wanajua hawa, umejengwa badia, yani kijijini. Sawa, Kigamboni ni badia tu, bado ni badia. Hata kama mnajiita mpo mjini, nyinyi ni watu wa badia. Mjini ni kule bwana. Na ndio maana mitume wote wamezaliwa mjini na maalhabibi wote. Umesikia kuna alhabibi anatoka Kigamboni au Chamazi? Maalhabibi wote wametoka mjini, wala sio Kinondoni. Maalhabibi wote wametoka mjini Kariakoo, wametoka Kariakoo. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombee dua sana huyu aliyojenga huu msikiti. Mimi simjui ni mwanamume au mwanamke, tumuombee dua. Watu kama hawa Allah angekuwa anapokea dua zetu wakati huu wa dhuhuri na milango ya mbingu imefunguliwa. Watu kama hawa Allah awape umri mrefu, waishi, waendelee kufanya zaidi ya haya. Watu kama hawa ndio wa kuombea dua. Ni neema kubwa sana. Yaani unautazama msikiti unavyong'aa, milango. Yaani kwa mimi ninasema mna msikiti huu ukiuza na ardhi yake ulivyo, na uhakika kuna mjengo unaotoa Kariakoo unawaambia ondokeni.
Alhabibi, kweli si kweli? Unaondoa watu. Na ukienda Magomeni kuna mtaa kama nyumba 7, utawaambia kwaherini, hebu niachieni. Lakini kuna mtu amemwambia Allah, chukua mali yangu, nataka niishi na Rasulullah peponi, nataka niishi na Bibi Khadija. Na nimeona huu msikiti sijaingia huko ndani, lakini tunakuombeni Waislamu wenzangu, siku zote ujali kile ambacho ni chako, tuwe smart, kila mmoja awe ni msafi. Lakini ndugu zangu, Mtume anasema al-imanu yamani wal hikma yamaniya. Na Ibrahim alipotoa tangazo la hija, wanaeleza wanachuoni, Ibrahim alayhi salam alipotoa tangazo muadhin, watu wa kwanza kumuitikia Ibrahim kuja kuhiji kutoka nje ya Maka walitoka Yaman, wametoka Yaman. Na Yemen masahaba ni 85% masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa Mtume. Alafu kuna mwamba kutoka Yemen, Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dawsi Al-Yamani Al-Hadrami, kichwa hicho mpaka anafariki bwana mkubwa Yemen yule, kichwani ana hadithi 5374. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Anashika division 1, sijui pointi ngapi. Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira sahabiyun jalil. Leo kesho umekwenda Madina, nenda sehemu inaitwa Sufa karibu na Raudha, ndipo alipokuwa anakaa kina Abu Huraira radhiyallahu anhu, jirani na nyumbani kwa mama mdogo, Mama Aisha radhiyallahu anha. Sasa hata watu wa kwanza kuingia Tanzania kisha wakafuatia wa Oman walikuwa ni wa Yaman. Na Myamani akiingia pahala hatulii. Kuna msemo wanaotumia Wayemen wenyewe wa utani, manake na rafiki zangu wa Kiyemen wanafika kama labda roli tatu wanaweza wakajaa, wakiwemo Maal Habib. Wanasema msemo wa Kiyemen wa kuwatania, al-Yaman hata law tadhhabu ila al-qamar tajid baqala al-yamaniyin. Yani Yemen namna anavyojua kutafuta hela, hata ukienda mwezini utakuta kuna duka la Yemen shafungua mwezini, anatafuta hela. Na maana ni watu wa, yani akija hapo sasa nitabakia huyo, anaondoka, ataacha sawa. Hata ilmu ndio al-imanu yamani wal hikma yamaniya, sawa. Wanachuoni wengi wako pale, sawa. Na ndio maana mimi Ijumaa ninapokuwa, Alhabibi anajua, mara nyingi huwa najificha pale Kitumbini. Ninapokuwa sina khutba Dar es Salaam, Ijumaa yangu huwa nasalia msikiti wa Kitumbini. Nikiingia mle ndani naona raha. Na msikiti wa Kitumbini ukiingia mle ndani kama unaumwa ngiri toka, full AC. Yani kuna watu wamemwambia Allah, waja wako watakutaja wewe, watamsalia mtume wakiwa na hali ya hewa safi. Waislamu tujifunze kutoa, tujifunze kutoa sadaka, khairat. Huyu amejenga, huyu amejenga, huyu amempa nani? Amempa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninaona hapa kuna geti hapa, sawa. Inawezekana imamu akawa anatokea hapa akaingia hapa, kweli si kweli? Sasa hii yote ni kutafuta nini? Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, khairin min khairi, khair ni nakira, yani chochote mtakachokitoa mtakikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtakikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, adhuhuri yetu ya kwanza tukaiswali katika msikiti huu, thawabu zote tutakazozipata sisi tufahamu kwamba huyu aliyojenga huu msikiti anapata, Waarabu wanaita rasid, salio. Kila atakayeswali hapa, kuanzia si watu wazima mpaka watoto, atagawiwa, anachukuliwa pale, anapelekewa.
Kwa sababu yeye ni mtu wa kwanza kutufanya sisi kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume katika ardhi hii, kitu ambacho mundu an khalaqa Allahu hadhihi al-ardha lam takun tusjad fihi, tangu Allah alipoumba hii ardhi ilikuwa isujudiwi, lakini yeye anasema Allah, nataka wakusujudie waja wako hapa, na Allah amemwezesha. Allah ampe afya njema, ampe umri mrefu, amuongezee mahela, mihela itiririke. Watu kama hawa, mtu kama huyu na watu kama hawa, ukisema unamchezea katika kazi zake, unaweza ukapata dhiki na ukasema amekuroga, kumbe hajaroga. Mtu anaye tabia ya kutoa sadaka na kufanya khairati kama hizi, shekhe, ukifanya mchezo unaweza ukasema Mwarabu kanroga huyu, kumbe haja. Kuna malaika wapo nyuma wa sadaka. Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa'ti mumsikan talafa. Allah mpe yule anayefanya khairati, mpe mbadala. Angalia msikiti, sijajua wataingia watu wangapi, na hapa hatujaingia kwenye mazulia, na hapa hatujaingia kwenye washroom, mawadhi, sehemu za kutawadhia, sawa, sehemu za washroom hatujaingia huko. Lakini ni kwamba ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Mimi binafsi yangu na madhambi, na Allah ananijua nina madhambi, lakini kama ningelikuwa ni mujabu dawa, wallahi Allah angemuongezea zaidi ya mara 20 katika kazi zake na biashara zake, yeye apate watoto wema na kizazi chema watakaokuwa mfano kuendeleza mambo ya khairati. Mwenyezi Mungu awabarikie watu kama hawa. Ndugu zangu, ndio watu wa kuombea umri mrefu waendelee kuishi, kwa sababu siku zote ni mfano unachekesha Alhabib, siku zote uwe mpole kwa watu wenye hela, usiwe jeuri. Bosi hanuniwi. Sikia, uwe mpole. Na ndio maana Mtume akasema thalathatu la yanzuru Allahu ta'ala ilayhim yawm al-qiyamah, watu wa aina tatu, wala yuzakihim wala hum adhabun alim. Watu wa aina tatu, hadithi katika Sahih Muslim. Watu wa aina tatu Mwenyezi Mungu hatawajali, hatawathamini wala hatawafutia madhambi, hawa watakuwa na adhabu kali. Katika hao ailu mustakbir, maskini jeuri. We maskini hata jero unakuwa jeuri. Sema kweli mimi maskini lakini jeuri, utakufa na njaa yako. Sasa siku zote unapokuwa na watu wenye nazo, kuwa mpole, usaidiwe, mambo yako yaende, au sio shekhe? Mambo yako, acha ujanja. Na unajua kwa nini Mwenyezi Mungu anakuacha? Kwa sababu umesababisha wewe mwenyewe kukosa mambo kwa sababu ya jeuri yako. Sasa watu kama hawa tuwapende, tuwapende, Tuwaombee dua, Mwenyezi Mungu awaweke sana. Tujitahidi ndugu zangu. Namkumbuka Mama Khadija radhiyallahu anha. Mama Khadija alikuja Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja Jibril kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah. Bado Rasulullah hajahama. Akamwambia, rabbuka yuqri'uka salama, Mola wako anakusalimia, anakutolea salamu. Wa yuqri'u ala Khadija salama, na anamtolea salamu Khadija. Wa minni salam, na mimi ninakutolea salamu. Hivi mpaka Mama Khadija anatolewa salamu rasmi, unakuja ujumbe wa Jibril kwa Rasulullah. Khadija amefanya nini ndugu zangu? Khadija amefanya nini? Hela, hela. Mwanamke mwema wa kwanza ameutumikia Uislamu kwa miaka 12 Maka, kabla Mtume hajahamia Madina. Mama Khadija pesa yake anatoa. Akamwambia ubashirha bimadha, akamwambia ubashirha bibaitin fil janna, mwambie Khadija ameshajengewa mjengo peponi. Khadija radhiyallahu anha amejengewa nyumba peponi. Ukiwa ndani ya nyumba ya peponi ya Mama Khadija, nje unaona, lakini ukiwa ndani, ukiwa nje Alhabibi, nyumbani kwa Mama Khadija hupaoni. Na ndio tunaambia, unaona hapa kama msikiti mnaziona zile hivi vyoo, ndani tunaona kuna nini? Sasa mpaka tuingie ndani, lakini yeye akikaa pale nyuma ya kioo anatuona, sisi hatumuoni. Basi Mama Khadija nyumba yake ni tinte peponi. Kwa nini? Alitoa mali yake, alitoa mali yake.
Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu, Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu. Kwa nini nimetaja hivi vichwa? Hawa walikuwa na hela, walikuwa na hela. Rasulullah alikuwa akisimama tu, jamani, toeni, mwambia Rasulullah, tulia tulia tulia. Au unasema nini? Mzigo unamwagwa. Leo kesho mkienda katika Masjid an-Nabawi, nenda mlango namba 21 Bab Malik Fahd, utakuta mbele chini kama kuna chemba ya rangi ya dhahabu. Kile ni kisima ambacho sababu ya kushuka ile aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu. Abu Talha akasema, ya Rasulullah, mimi shamba langu ile na kisima nampa Allah. Mtume akamwambia usitoe zote, toa kiasi kinachotoka. Ukija huku Shamalia, Uthman bin Affan alinunua ardhi, mpaka leo serikali ya Saudia wamejenga hoteli inaitwa Wakfu Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Ukiingia ndani ya msikiti wa Mtume kuna mlango unaitwa Babu Umar bin Khattab, mlango wa Umar. Ile ni nyumba Umar alimwambia, ya Rasulullah, nyumba hii ninakupa wewe na Allah. Ukitoka pale tembea mwendo wa dakika 25 unakwenda kijiji kinaitwa Ummu Shajara. Uthman ibn Affan, Rasulullah alipohamia Madina ilikuwa maji ni taabu, maji shida, wenyeji wa kule katika Wadi Bani al-Aqiq pale Masjid Qiblatain karibu na Jamia Islamia, lile jangwa linaitwa Wadi al-Aqiq. Sasa pale kuna kisima kilikuwa cha Ruma. Mtume akasema, man ishtara bi'ra Ruma falahul janna, atakayenunua kisima cha ile Ruma Yahudi yule namchukulia thamana bima ya pepo. Uthman akamwambia, ana laha ya Rasulullah, niachie mimi. Kidume kamfuata Ruma, unataka ngapi? Akaambia, unajua Yahudi ni Yahudi tu, ataka kumkomoa. Sasa kumbe hakujua kwamba yule mzee ni mabilioni mwamba, bilionea. Ngapi? Akamkomoa wakati ule wa Mtume, akaambia dirham 25,000, akachomoa mzigo, akamwambia chukua. Mtume anatokwa na machozi, anamwambia ya Uthman, liman hadha, hii kisima cha nani? Uthman akamwambia lillah wa li rasulihi wa lilmuslimin, nimempa Allah, nimempa mtume wa Allah, nimewapa Waislamu. Hakuangalia familia, anaangalia anakokwenda. Uthman bin Affan pale alipojengwa msikiti wa Mtume na alipozikwa Rasulullah sala, ile ardhi alinunua Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Wameingia Quba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa wameondoka pale. Sasa leo kesho umekwenda Quba, kuna bango limeandikwa Kulthum ibn Hidmi. Kulthum ni jina la mwanamume, lakini huku kwetu ukimwita mtoto Kulthum itakuwa tabu, lakini anaitwa Kulsum huyu. Sawa, bora tuwaite majina mengine. Sasa yule ni sahaba anaitwa Kulthum ibn Hidmi. Walipofika pale, Mtume na Abu Bakari hawana pa kukaa. Unajua Alhabibi aliwaambia nini? Hadha baitukum fi dunya wal akhirah, nyumba yenu hii duniani na akhera. Mtume akalala pale Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, wakawa wameondoka mpaka katika Wadi Bani Atika. Pale ndipo pana msikiti wa Ijumaa. Akasali Ijumaa, akahutubu, akaenda mpaka pale ambapo ndio kuna msikiti wake Rasulullah. Walipofika pale hakuna pahala pa kusalia, hakuna pahala pa kusalia. Nini kilichofanyika ndugu zangu? Sababu Mtume alipomwambia Abu Bakar, umirtu bil hijra, nimeamrishwa nihame. Abu Bakar akamwambia as-suhbata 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 ya Rasulullah, twende pamoja. Yani wewe unamwambia mtu bana, mimi nakwenda Morogoro kwenye dawa, nakwenda TV Imani kufanya vipindi, au nakwenda Tanga Radio Nur au kufanya khutba. Anatokea tajiri mwenye hela yake, anaambia usipate tabu, tutakwenda pamoja na mimi. Mimi siwezi kutoka, lakini chukua mzigo huo, mkubwa mdogo, shauri yako, unakwenda kufanya kazi. Sasa Abubakar akamwambia Rasulullah, usiondoke peke yako. Bwana mkubwa ameondoka na hela, akaondoka. Siku tatu wapo pale Ghar Thawr, Rasulullah analishwa na Abubakar Siddiq, kinaleta chakula asubuhi na jioni, na Asma binti Abi Bakar Siddiq anatembea kilomita 5.5 kwenda na kurudi. Kwa siku alikuwa anatembea kilomita 11 kwenda na kurudi. Na ndio maana Asma amefariki ana umri wa miaka 110 na meno yake yote kinywani bado yametimia, radhiyallahu anha. Sasa siku moja anambebea chakula, akawa hakupata kitu cha kubebea chakula, akawa amechukua kamba yake ya kufungia nywele. Mnajua nywele za Waarabu, Wasomali, Wahindi na Wazungu zina tofauti na nywele zetu. Sisi nywele zetu bana ni maji ya muhina, majani ya muhina, vifupi, hata ukisomea ruqya haziwi ndefu. Kwa hiyo nywele zangu kama hizi unadhani hata nikiweka mafuta ni wapi? Sana najitafutia madhara. Lakini kuna mtu analazimisha awe na nywele za Kiarabu. Mungu alishakuumba, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi surati ma sha'a rakkabaka. Sasa mtu analazimisha awe na nywele. Sasa ndio maana utakuta unamtazama huyu ana nywele za mkonge katani, tena nywele mkonge wenyewe umetoka Tanga Kabuku huko, ameziweka pale, sawa. Sasa Asma akachukua kamba yake inaitwa nitaq kwa Kiarabu, kama ambazo akina mama anafungia nywele zao. Walipofika kule, wakati anafungua chakula, akamwambia Asma, ama wajati ghaira hadha, hukupata kamba nyingine zaidi? Akamwambia ya Rasulullah, nilikuwa na haraka haraka, najua mna njaa, mimi nimeamua kuchukua kamba yangu ya kufungia nywele, ndio nimefungia hiki chombo. Mtume akamwambia anti wa nitaquki fil janna, wewe na hiyo kamba yako ya kufungia nywele mtaingia peponi. Leo kuna kamba hizi wanazitumia kina mama zinaitwa help me. Alhabibu, unazijua hizo? Inaitwa help me, si mnazijua? Au Kigamboni nyinyi help me zipo. Yaani unamkuta mtu ana mzigo kama vile amebeba vitunguu huku nyuma, lakini ameweka help me, kamba fulani ya kufungia nywele. Sasa kule sasa Abubakar Siddiq walipofika pale akawa ameinunua ile ardhi, ile ardhi alipozikwa Rasulullah, na kwenye ardhi ya Raudha bwana mkubwa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Na pale kuna mlango unaitwa namba 1 Babu Salam, mlango namba 2, namba 3 unaitwa Babu Siddiq. Pale ndipo ilipokuwa nyumba ya Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ukienda kulia kule Sufa kuna Babu Uthman, ndipo ilipokuwa. Kwa nini simtaji Ali bin Abi Talib? Ali bin Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan radhiyallahu anhu, mpaka kwenda kwa Ismail. Ali kipato chake kipesa hakikuwa kizuri, alikuwa ni mtu wa kawaida kama sisi mashekhe. Unajua mashekhe namna tunavyopiga ndondo, sawa, ni watu wa kupiga ndondo ndondo. Allah wahurumie mashekhe, maana mashekhe wanazeeka mapema kwa sababu ya kukosa vitamini vya kula. Sawa. Sasa na ndio maana Ali siku alipotaka kumuoa Fatima, Uthman bin Affan na Abu Bakar ndio waliingia shopping kwenda kufanya shopping ya harusi ya Ali radhiyallahu anhu. Sasa ndugu zangu, hizi ni kheri ambazo watu wamezifanya masahaba. Mimi na wewe tumefanya nini? Sio, mmenielewa? Mimi na wewe tumefanya nini? Balil insanu ala nafsihi basira. Qala al-Qurtubi rahimahullah fi tafsirihi al-Jami' al-Ahkam al-Quran, basirun bi'uyubi ghairihi jahilun bi'uyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida kuangalia dosari za wenzake. Wewe hafai. Mimi si swali msikiti wa Kitumbini. Kwa nini? Nasema pale. Haya, utaswali msikiti gani wa masahaba ya Islam? Mimi nitaswali msikiti. Haya, nenda, bora yaishi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewakumbusheni haya. Haya niliyokukumbusheni mtakuja kuyakumbuka siku ya siku. Rusaganya alituambia pale Kigamboni na alikuwepo na Alhabibi alisema, lakini hatukujali. Kwa nini? Ukienda katika sura Ghafir, nimalize maneno yangu Sheikh Alhabib, naomba ruhusa yako. Katika sura Ghafir Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Niishie hapa. Salamu alaykum.
Tufanulia hiyo bwana, ukatuambia hivi. Mbona yote
Fasatadhkurun, Alhabibi ameniomba fasatadhkurun, fasatadhkurun. Katika lugha ya Kiarabu, katika nahwu wanasema sin litanfis lilmustaqbal alqarib, as-sin wa sawfa tadkhulani ala almudari fatajalani zamanahu mustaqbala. Sasa Allah akasema fasatadhkuruna, ni muda mfupi tu mtayakumbuka haya mliokuwa mkiambiwa. Wa ufawwidhu amri ila Allah, na kabidhi jukumu langu kwamba nimesema kwa Allah, inna Allaha basirun. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Hizi ndio sauti za mashehe wetu, watu wa tarika. Mimi nimesoma kwa watu wa tarika kuanzia alifu, na ndio sauti tulizozichukua kwa mashehe. Kuna mtu mwingine akisikia sauti anasema sauti ya wakhurafi bida, haihunihusu, hunipeleki peponi. Atakayenipeleka peponi nani? Allah. Bas, sio wewe.
sio wewe.
Sasa hii ni sauti imetoka kwa mashehe wetu wa tarika. Vitu vya kitarika vipo hapa, sio pahala pake na Annabi sallallahu ala salawatullahi alayhi, Annabi sallallahu ala salawatullahi alayhi, Annabi sallallahu ala salawatullahi alayhi, Babullahi Ahmada uwesu hawa alayhi, Annabi sallallahu ala salawatullahi alayhi, Turbat an-nabi uwesu hawa alayhi, Annabi sallallahu ala salawatullahi alayhi, Annabi sallallahu ala salawatullahi alayhi.
Piga kidogo. Piga kidogo tu mara moja.
Bas.